Naam, mtazamaji popote ulipo, ninakusabahi nikitumai kwamba Jumapili yako imekuendea vema. Karibu kwenye taarifa zetu za upeo wa TV47. Tunashuhudia mushkili kidogo, lakini si neno. Sasa tuko hapa kukujuza matukio na matokeo ya siku na vilevile kukutaarifu yanayojiri humu nchini na hata katika maeneo mengine humu ulimwenguni. Mie ni wako Andrine Kilemi. Kuna mengi tu tuliyokuandalia na baadhi tu ya taarifa tulizozipa kipaumbele ni pamoja na mwanaharakati Boniface Mwangi ambaye amezuiliwa na anatarajiwa kufikishwa mahakamani kesho baada ya kukamatwa Jumamosi usiku kwa madai ya kuhusika katika kuandaa shughuli za kigaidi wakati wa maandamano ya Juni 25 mwaka huu. Maafisa wa upelelezi wamedai kupata vitoza machozi mbili katika nyumba yake pamoja na risasi butu katika msako wao. Watetezi wa haki za binadamu wamekuwa wakikemea kukamatwa kwa Boniface wakidai kuwa ni mpango unaoendelezwa na serikali katika kuwakamata Wakenya wanaodhubutu kusema ukweli. Mwanahabari wetu Sheila Chelangat na maelezo zaidi.
Mwanaharakati Boniface Mwangi kwa sasa anazuiliwa katika kituo cha polisi Pangani akisubiria kufikishwa mahakamani hapo kesho Jumatatu, akihusishwa na kusaidia shughuli za kigaidi wakati wa maandamano ya Juni tarehe 25 mwaka huu. Mwangi alikamatwa nyumbani kwake kabla ya kupelekwa ofisini kwake ambako maafisa wa upelelezi walifanya msako mwingine na kuchukua vifaa vyake vya kielektroniki ikiwemo kompyuta na simu zake. Kulingana na maafisa wa DCI, walipata pia vitoza machozi viwili ambavyo havijatumiwa pamoja na risasi moja butu. Madai ambayo wakili wa Mwangi ametaja kuwa ni ya uongo na njia ya kumshtaki kwa mashtaka ya ugaidi.
We can confirm and we can state with no uncertainty that those are things that Boniface did not have in his possession. Those were not things that were in possession of his office, and those are not things that were brought to our attention. So we do not know why they are saying now that they're coming out with terrorism charges.
Vikundi vya haki za binadamu vilivyokusanyika hii leo katika kituo cha polisi Pangani vimesisitiza kwamba msako uliofanyika nyumbani kwa Boniface na kukamatwa kwake ulifanywa bila amri ya mahakama.
This intimidation must end, and it must end now.
Coming for Boni is something that we saw coming. They've arrested many young people and on the same charges of terrorism, arson, and those are the same things that they're talking about Boni.
Watetezi wa haki za binadamu wamelaani kukamatwa kwa Boniface Mwangi wakisema ni hatua ya hivi karibuni na dhahiri katika msako wa serikali ya Kenya dhidi ya wale wanaopinga serikali.
The goons and the thieves that we see, who are the true terrorists, are roaming free, being protected by the police. This must change today, and we will not remain silent. Only 51 young youth have been released. We have hundreds left.
Mawakili wetu Jumatatu, there will be 100 of them to make sure Boniface Mwangi is out of jail.
Kukamatwa kwa Mwangi kunajiri siku moja baada yake kuwasilisha kesi kwenye Mahakama ya Haki ya Afrika Mashariki kitaka uwajibikaji kutoka kwa serikali za Kenya, Uganda na Tanzania kwa mateso aliyopitia, ikiwa ni pamoja na kuzuiliwa na kuteswa alipokuwa amekamatwa nchini Tanzania miezi 2 iliyopita. Sheila Chelangat, Runinga.